Serikali ya William Ruto itaweka ile masomo ikuwe ni ya bure na ni ya ukweli. Pia ile masomo ya shule ya secondary ambaye wanafunzi wanatakiwa wasome bila kulipa chochote, kuna shilingi 9,000 imewekwa kila mwaka ya mambo ya lunch, na tunataka kusema lunch katika secondary schools ya day, hiyo mzigo itabebwa na serikali ya William Samoei Ruto.
Huyu mzee Raila ni rafiki yangu, lakini amezeeka. Alifungwa miaka 9 na akaumizwa sana, si kupigania demokrasia, ni kwa sababu 1982 yeye ndiye alikuwa ringleader wa kujaribu kupindua serikali ya Moi. Ochuka na wengine wakanyongwa, yeye badala ya kunyongwa akawewa kwa detention kwa sababu baba yake alikuwa vice president. Msiambiwe ati alifungwa kwa sababu ya demokrasia, alifungwa kwa sababu alikuwa anataka Kenya ikae kama hizi nchi zingine ambazo zimemwaga damu kila mahali. Na amezeeka, yuko na miaka 80, 80 years old. Ni great grandfather. Kweli ataweza kuzunguka Kenya hii kuangalia miradi kila mahali? Hataweza. Hataweza. Hii kiti si ya mtu, hii kiti ni yetu sisi wananchi, tunataka mtu wa kutufanyia kazi.
Gavana wa Kenya Kwanza, mko pamoja na mgombea mwenza, sio? Kenya Kwanza. Mimi najua nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Kama hata pahali iko mashindano ingine hapa chini, nyinyi wenyewe ndio wataalamu. Mimi naona utaalamu mwingi sana hapa. Eh? Mimi najua hiyo mtajua. Lakini kwa sababu sisi tumeshikana pale vyama tanzu vyote, tuko kwa Kenya Kwanza. Na tunataka kuwaachia uhuru, mchague, mtatuambia tu, mimi najua mtachagua mmoja wenu ambaye mnampenda.